Kila shetani ana mbuyu wake, ni kweli, maana huyu naye ni Bolo. Bolo huyu ni mraibu sugu wa mogoka. Bolo huyu kutokana na uraibu huu na uzoefu wa kutafuna kila wakati umemsababishia yeye kuwa na mashavu magumu na vidizaini viwili aina viboksi vigumu juu ya kichwa cha kushoto na cha kulia. Na kila wakati anapohandasika hupata rafiki wa siri. Rafiki huyo alimpa mwenyewe jina na akamwita Zigi, yani Zigizaga. Na urafiki wao umedumu kwa takriban ya miaka 3 sasa. Shida ni kwamba rafiki huyo wa siri sometimes humpa shida sana Bwana Bolo, hasa anapokuwa na marafiki zake kijiweni, kwa kumtatiza kimawazo kiasi cha kumfanya Bwana Bolo kuonekana kama akili punguani, yaani mwenda wazimu. Na hiyo humnyima raha Bwana Bolo. Basi naiti moja Bwana Bolo ametuliza kibin, iko juu ajaba kimeshika. Zigizaga huyu, Zigizaga amekuja na fomu. Zigizaga ataka Bolo atoke. Zigizaga akamshinda Bolo ujanja mpaka Bolo akavaa buti na Bolo akajishtukia ametoka. Kumbe Zigizaga amemzingua Bolo, ati kuna sehemu kuna debe. Basi Bolo akatembea, akazunguka, Bolo akazurura. Bolo akishtukia ni alfajiri, hakuna debe wala ukwaju. Bolo akaamua, simsikizana Zigizaga, narudi home. Bolo akarudi home amechoka ndara ndara, hajiwezi, hajifai. Mara Zigi huyu akamwonyesha nini? Hakuna kulala sahi, sahi ni kufua. Bolo akatoa bonge la furushi mwanangu, akaanza dobi. Akimaliza amechoka mara tatu, akaangalia akaona hapa hapalaliki, maana huyu Zigizaga yuko area. La kufanya ni kwenda mahali ambapo nitapata amani ya roho yangu. Ni wapi? Makaburini. Akakita kambi, akaanza kupiga mahesabu. Amechoka, amefua, ana njaa, mogokaa bado anao. Lakini anashukuru kwa sababu gani? Zigizaga hayupo. Mara Zigizaga huyu, do, Bolo akajua leo lazima nimpe king'ale huyu, maana nimechoka naye.
Watu wapelekani hivyo. Wewe umenipata kule na marafiki zangu wanisumbua, yani mimi naonekana chizi kwa sababu yako. Tuachane, tuachane, mimi na wewe hatuwezi pelekana hivyo. Ah, uboya tu. Oh. Kwa hivyo wewe waniona mimi.
Lo, kumbe ni ndoto. Ndoto gani? Ama kweli kila shetani ana mbuyu wake.